Sasa ndugu zangu waombolezaji, kwenye masuala ya misiba kama hii hakuna ufundi wa kuzungumza, na wakati meneja wa timu anazungumza hapa, kwa kweli maelezo aliyoyatoa yote yana usahihi mkubwa sana, lakini kwa kuwa nimelazimika niseme na ni wajibu wangu, yupo kiongozi mkubwa. Mimi ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, lakini yupo mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Simba ambayo kwa structure yetu sisi yeye ndiyo kiongozi mkuu ambaye anasimamia, ndio custodian wa Simba. Kakaangu Adamu Mgoi, labda ungesimama kidogo watu waweze kutambua uwepo wako. Lakini pamoja na yeye kuwepo, wapo viongozi ambao ni wajumbe wa bodi, na mnaweza mkasimama kidogo ili watu waweze kutambua uwepo wenu. Lakini tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana wa ndugu yangu Bwana Swedi Nkwabi, mwenyekiti wa ambaye nimechukua nafasi kutoka kwake, labda ungesimama. Lakini kwa kuzingatia tu, timu yetu inaundwa na wachezaji wengi, lakini tuna wachezaji zaidi ya 10 ambao wako kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo ndio maana mnaona idadi ya wachezaji walioweza kuwawakilisha wenzao leo ni ndogo. Wenzetu walikwenda Uganda, kwa hiyo ratiba hii hawatoiwahi. Lakini tunaomba mpokee na muamini kwamba wote wamefikwa na msiba huu na wameguswa. Mambo matatu ambayo nilitaka niyawasilishe. La kwanza, maisha ya Dr. Gembe. Mchungaji Singano hapa amesema sana na akawa anaelezea kisa kilichotokea cha msiba ambao ulitokea jana kule Tanga. Jambo moja ambalo nililishika zaidi, yote nimeyashika, lakini moja nimelishika zaidi, kwamba tujiandae kwa ajili ya maisha baada ya uhai. Na kuliendea hilo akasema, imarisha mahusiano yako na Mungu. Sasa njia ya mahusiano ya Mungu kwa uelewa wangu mimi mdogo ni tatu. Kwanza, fanya ibada, kumshukuru Mungu kwa kukujalia uhai ulionao au afya ulionao au hata kama una maradhi. Njia ya pili ni kujenga mahusiano na wanadamu wenzio. Huwezi ukamfikia Mungu bila kupitia kwa wanadamu wenzio. Unapozungumzia wema, lazima iwe umemfanyia mwanadamu mwenzio au kiumbe kingine chochote. Na la tatu, itendee haki dunia. Sisi wote hapa tumerithi hii dunia kutoka kwenye vizazi vyetu. Labda mimi nitamsema baba, baba atamsema babake na babake atamsema. Tumeenda hivyo, tumerithi hii dunia ikiwa katika hali nzuri. Sasa ili maisha yako yawe na mahusiano mazuri na Mungu, na sisi ambao tunaamini katika Uislamu wanasema kama huwezi kumshukuru mwanadamu mwenzio, hata Mungu huwezi kumshukuru. Huna sababu ya kugombana na mtu, huna sababu ya kumharibia mwenzio. Dr. Gembe aliwapenda sana wenziwe. Nikiwa nimekaa hapa, ndugu yangu Mlamu akawa ananikumbusha wakati wa janga hilo la corona linalozungumzwa, tulikumbana na hali ngumu sana Kongo, Nigeria na Misri. Kulikuwa na hali ngumu sana, lakini tunabishana, tunasema, dokta anasema sasa viongozi tunaomba nyinyi mkae pembeni, mimi niende nikaongee na wenzangu kitaalamu. Wanabishana, wanafikia maamuzi, timu inacheza, tunapata ushindi, na wale wote waliobaki huku nyumbani wanashangilia. Lakini haijawahi kusema hata siku moja mbele ya public kwamba jamani, mafanikio ya Simba yameletwa na Dr. Gembe. Tunashukuru sana familia, tunawashukuru sana ndugu zake wote. Dokta ametusaidia sana.
Jambo moja ambalo katika yale matatu niliyosema niyazungumze. La pili, mwaka jana baada ya kuwa tumeingia kwenye hatua ya kushiriki mashindano ya kimataifa, hii ilikuwa ni pigo kwa timu yetu. Tulipokea mwongozo. Sasa sijui mwongozo huu uliandaliwa na hapa hapa au ilikuwaje, vikaletwa vigezo ambavyo vilikuwa vinalazimisha kuanzia makocha, benchi la ufundi na kadhalika wafikie vigezo fulani. Tukalazimisha kuwaondoa baadhi makocha na yeye alikuwemo, ndio maana alipelekwa kwenda kwenye youth team. Na huu ulikuwa ni mwongozo wa kaka yetu hapa Dr. Amin Adam Mgoi, mwenyekiti wa bodi. Alisema bana, vigezo hivyo vinaweza vikawa kwa zile timu zinazoshiriki mashindano ya kimataifa, lakini Dr. Gembe ni muhimu aendelee kubaki kwenye timu yetu. Na bodi, wajumbe wote waliridhia, na tulikuwa kwenye majadiliano na yeye mwenyewe aridhie kwamba itakapofunguliwa hizo kozi aende Misri kwenda kusoma. Lakini kwa bahati mbaya, baada ya kuridhia, muda hujafika na Mungu amepitisha hukumu yake. La mwisho niseme tu kwamba familia, mmesema tumewaunga mkono, tumeshirikiana na ninyi. Tuseme kwamba haya tuliyoyafanya sisi tunaamini hayajakidhi hata kidogo kwa kazi na jitihada aliyoifanya Dr. Gembe. Amefanya kazi kubwa sana, haina mfano. Na sisi tuseme tu kwamba tunakiri mbele yenu kwamba tuliobaki hai tutaendelea kukumbuka jitihada zake na tutashirikiana na familia yake kwa kadiri ya kiasi ambacho Mungu atatuwezesha. Na zaidi ya hapo, yale yote ambayo ni mazuri tuliyojifunza kutoka kwake tutayatumia kama ni sehemu ya kutujengea uimara wa kwenda huko. Umezungumza mchungaji, ukasema kwamba wakati ule ulikuwa uende kwenye timu ile ya Coast, I mean African Sports. Ukasema habari ya kina Thomas Lazaro, na mimi niseme tu kwamba mambo yale kwa sasa Simba hayapo. Hayo mambo ya kwenda kuvunja vunja, lakini kama message ulikuwa unaipeleka upande mwingine ule, wameipokea. Sisi tunaangalia zaidi kwenye professionalism, kwa maana kwamba tunawekeza katika nyanja hizo na nini, kwa sababu mpira sasa hivi ni science. Kwa hiyo niwape pole familia. Nimemuona kaka yangu Kijazi hapa, natambua uwepo wako, lakini na wengine wote ambao umeweza kufikia hapa, na niwaambie tu kwamba familia ya mpira imepata pigo. Rais wa TFF alinipigia simu kutupa pole, na wengine wengi ambao si rahisi kuweza kuwataja wote kwenye bodi ya ligi, wanachama wote ambao tuko kwenye bodi ya ligi wametoa pole zao kwa sababu mchango mkubwa wa Dr. Gembe. Tuseme tu kwamba tutaendelea kuwa pamoja, tutashirikiana na sisi wote tujitahidi kuiga japo kiasi cha wema ambao mwenzetu ametangulia kufanya, na tunamuombea Mwenyezi Mungu ampokee kuwa miongoni mwa watu wema. Asanteni sana, poleni sana.
Asante sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.